Star Times, mrushaji rasmi wa michuano ya Euro 2020.
Kifupi jina lake ni Victoria Masele. Sisi ni Watanzania lakini tumeishi nje kidogo, lakini tumerudi Tanzania na atakuwa anachezea timu ya Simba Queen. Yeah.
Okay, labda safari yake ya mpira ilianzia wapi na ilikuwaje?
Alianza akiwa miaka 4, mtoto mdogo kabisa, ndio hapo tulianza kuona kwamba ana kipaji. Na hajawahi kuwa kwenye timu, anaendelea kwenye klabu kubwa kubwa zinamtaka, lakini mimi kama Mtanzania halisi nitaikosea nchi yangu kama nikiacha mataifa mengine wamchukue wakati nchi yetu nayo inamhitaji. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa, na ana miaka 13, kwa hiyo ana bado muda mrefu sana wa kuendelea imara kwa kweli. So tunafurahi sana. Yeah, I'm very proud of Simba Queens.
Kuna uhusiano wote kuishabikia Simba na kumpeleka mwanao kwenye klabu ya Simba?
Hapana, mimi ni mshabiki wa Simba tangu zamani sana. By the way, so wanapenda Simba wenyewe, lakini mimi nilikuwa napenda zaidi. Kwa hiyo imetokea tu, ni coincidence kwamba na yeye ameipenda.
Hakuna ofa ambayo ilikuwa imetokea kwenye timu zingine.
Hakuna ofa yoyote, hamna.
Kwa hiyo na yeye ameenda kwenye timu ambayo pengine naye anashabikia.
Anashabikia, anapenda Simba, rangi nyekundu tunaipenda. Kwa hiyo ndio hivyo.
Akiwa na umri wake bado mdogo na ndo kwanza anaingia kwenye timu ambayo tayari ina ushindani mkubwa wa nafasi. Nyinyi kama wazazi mna play part gani kuhakikisha anakuwa kwenye, ana maintain kiwango chake, lakini pia anabaki kwenye malezi ambayo nyinyi pia mmekuwa mnamlea?
Well, sisi tunamwamini Mungu sana na tunajua kwamba hakuna kisichowezekana kwa Mungu. I will play my part kuhakikisha kwamba anapata extra coaching kama inahitajika, alafu yeah, kwa sababu napenda kushinda pia, so nitahakikisha kwamba anapata practice nzuri na anashirikiana na wenzake vizuri. Teamwork makes the dream work. Kwa hiyo sisi tunajua tu sasa hivi, na sasa hivi tuko happy na Simba Queens na ndio hapo tulipo sasa hivi.
Tukirudi kwenye malezi ya wazazi, wazazi wengi si wepesi kuwaruhusu watoto wao wa kike wacheze mpira. Ukiwa kama mzazi unaweza kuambia nini wazazi wengine ili waweze kuhakikisha watoto wao wanatimiza ndoto zao ambazo wanazikusudia kuzifanya?
Mimi mwenyewe nilikuwa mkimbiaji wa taifa Tanzania zamani. Nimekimbia kwenye michezo ya UMISETA mpaka nilikofika, mpaka scholarship nimepata through sports. Kila mzazi asijali kwamba huyu ni wa kiume, huyu ni wa kike, waweke watoto wao kwenye michezo yoyote ile, kwa sababu hawajui talent iko wapi. Wajaribu michezo mbalimbali pia. Yeah.
Okay, shukrani sana.
Haya, asante sana.